Muda sasa maseneta wamekuwa wakifanya mkutano ili kutafuta mfumo unaofaa kutumiwa katika ugavi wa rasilimali kwa serikali za kaunti. Kufikia sasa mwafaka haujapatikana, na Nayoma Sampao ana taarifa zaidi.
Seneti imefeli kupata mwafaka kuhusu mzozo wa ugavi wa mapato licha ya kufanya vikao 10 maalum kujadili namna ya kugawanya rasilimali nchini. Ni suala ambalo limewaghadhabisha wakazi huku miradi mbalimbali ya maendeleo ikisitishwa. Sasa kikundi cha maseneta wanaunga mkono mfumo wa mtu mmoja, kura moja, shilingi moja inadai ni siasa za mwaka wa 2022 zinazochangia mvutano wa ugavi wa mapato unaoshuhudiwa.
The current impasse that we have at the Senate is not so much about money. It's that I can tell you. It's about politics year 2022.
Maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema wanaitumia vuta ni kuvute hii kutambua wendani wao miongoni mwa wanasiasa.
Those of us who come from Mount Kenya, through this process, we shall know our friends, we shall know the pretenders.
Unless a miracle happens, sisi ile formula tunataka ipite ndio itapita. Watu hawataki tutumie the current population data ile ya 2019. Manake kuna watu walifanya ukarabati 2009.
Kiongozi wa wengi seneti anasema kwamba iwapo mwafaka hautapatikana, basi serikali kuu itazipa kaunti nusu ya pesa walizopokea mwaka uliopita ili ziendelee kutoa huduma huku suluhu ikiendelea kutafutwa.
Ukiona Senate saa ingine mnafikiria ni movie. Ni kama mko katika sinema, si ndio? Kitu tunataka kufanya tu ni hakikisha ya kwamba kabla ya formula kupatikana, hatutaki counties ziwe bila pesa. Kwa hivyo kuna njia ambayo nusu ya ile pesa yao inaweza kuja na waendelee na kazi, na sisi tuendelee kutafuta formula mzuri.
Kamati ya maseneta iliyochaguliwa kutafuta mwafaka bado haijafanikiwa. Hata hivyo, wamewasilisha ripoti yao kwa viongozi wa seneti ambao wataiwasilisha seneti itakaporejea kutoka likizo. Nayoma Sampao, NTV.